Niulize watukufu wa Kristo, ni nani miongoni mwenu ambaye anasema nachoka na dunia, lazima Yesu aje? Si sote? Mbarikiwe. Yaani tunapokuja kuhubiri habari njema ya ufalme, lengo ni moja, itakuwa ni ushuhuda kwa binadamu. Natakiwa, yaani napenda na nahitaji dunia nzima iweze kumwamini Bwana Yesu na iweze kukubali habari njema ya ufalme, hata kama haitakuwa hivyo. Lengo langu ni kwamba iwe ni ushuhuda wa kila mtu, kama vile Bwana Yesu mwenyewe alisema kwa kauli yake, akasema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Tunahubiriwa siku zote mwisho wa dunia unafika, lakini ili ule mwisho haswa uweze kukaribia, uweze kufika kabisa na Bwana Yesu afike, sharti ni moja: habari njema ya ufalme itawale dunia nzima.
Zima.
Ikiwa kuna yule Mbudha, ikiwa kuna yule Muislamu, ikiwa kuna wale makafiri wakiua watu hapa nchini kwetu huko Beni, kuna wale ambao wanafanya vitendo vikubwa ambao vinamkasirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wale watu hawajapata habari njema, Yesu akija ni kuwadhulumu. Lazima waweze kupata habari njema ya ufalme. Akichagua ukubali, amekubali. Akichagua ukataa, shauri yake. Lakini kwanza lengo ni moja, amesikia. Hiyo ni ushuhuda wake. Mbele ya kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza, je, ulisikiliza? Ndiyo nilisikiliza. Ulifanya nini? Nilikubali ama nilipuuzi. Sawa, hii yatosha. Jambo la pili, mimi nakuwa ni kiongozi wa kuongoza watu katika kwenda kuwahubiri Waislamu, sababu hii ndiyo department yangu mwenyewe. Uislamu unakomaa sana katika dunia, na kukomaa kwake niseme ni zaidi ya Waadventista wa Sabato. Lazima twende kuwahubiri. Niulize mkutano, mumealika wageni? Wageni wapo? Ikiwa kuna kuwa mgeni aweke mkono chini, muangalie tu. Wanakuwa hapa. Wala karibu sana, Mungu awabariki.
Amen.
Niwasihi kanisa muweze kuwaalika wageni. Kanisa hili si letu sisi wenyewe. Hili ni la wale pia ambao wanakaa huko nje. Na nawaambia wallahi, tukikuja kuwakaribisha wote, tutakosa hata nafasi ya kuwaweka. Kwa nini? Kauli ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ikasema, muwaite watoto wangu kwa mawaidha mema. Kwa hivi tuwaendee pia Waislamu, tusiwaogope. Tukiwaogopa wenyewe tunachelewesha kuja kwa Bwana Yesu. Tutumie njia zaidi ya moja ili Muislamu pia ajue habari ya Yesu. Kumbuka, ukimuhimiza Muislamu aisome Qur'ani vizuri, atamjua Bwana Yesu na ataijua pia Biblia. Sikiliza ushahidi mwenyewe. Msomaji upo?
Naam.
Msomaji wangu kuwa haraka. Kitabu cha Qur'ani Suratul Al-Imran 45, 3:45.
Nipo.
Na kusi pia uweze kuandika
Suratul Al-Imran inakuja kwa haraka ikisema hivi.
45, andika ili iweze kusaidia kwa kumwendea pia Muislamu. Inasemaje?
Suratul Al-Imran 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Inasemaje? Kumbukeni, kumbukeni waliposema malaika,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa kihabari
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakuletea habari.
njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa
Teremka, teremka msomaji mzuri.
neno tu litokalo kwake la kukwambia, zaa ukazaa pasina kuingiliwa, jina lake ni Masihi.
Aha. Inasemaje? Utazaa. Aha. Yaani huyo mtoto, sikiliza vizuri, ukiwa kwa muda wako nyumbani utasoma kwa upana zaidi, ila nakusihi tu uandike ili iweze kusaidia kumwendea Muislamu. Kumbuka uingii mbinguni bila nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni huingii bila nyota. Na kama haukubali kuenda kuhubiri watu, 3:45 Qur'ani inaitwa Suratul Al-Imran. Kama hukubali kuenda kuhubiri watu, ndugu zangu, tusidanganyane, tuko katika gari ambalo haliendi fasi. Tuko ndani ya gari ambalo haliendi fasi. Tusimame twende tuwahubiri. Kwa hivi Mwenyezi Mungu akamteremkia Maria kupitia mjumbe wake malaika, akamwambia nenda ukamwambie Bi Mariam ya kwamba atamzaa mwana, yule mwana atamwita jina lake Masih Isa bin Mariam, yani Bwana Yesu. Kwa hivi baada yake inasemaje?
Inashuka ikisema hivi: Isa mwana wa Mariamu
Aha. Yesu. Aha.
mwenye heshima,
Moja, Yesu ni mwenye heshima.
mwenye heshima katika dunia ya akhera.
Twende. Tulia. Katika dunia na uko juu, nani mwenye heshima? Ndugu zangu, mnijibu, katika dunia na mbinguni nani mwenye heshima?
Ni Yesu. Yesu.
Sasa Qur'ani ikisema hivi, imetuzuia ama imetufungulia mlango?
Imetufungulia mlango.
Sasa wewe unabaki nyumbani kwa nini? Najua muda wangu umekwisha, lakini nizungumze kauli moja hivi. Somaji upo?
Naam, nipo.
3:55 Qur'ani.
3:55.
Qur'ani inasemaje? Nenda kwa haraka sababu muda pia kibao na kwenda.
3:55 inakuja kwa haraka ikisema hivi.
Inasemaje? Kweli?
Samahani,
Nenda kwa haraka, Suratul Al-Imran 55 inasema?
inakuja kwa haraka ikisema hivi: kumbukeni
Aha. Kumbukeni.
Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Akasemaje? Ewe Yesu. Yaani Mwenyezi Mungu atakubali Bwana Yesu aweze kufa. Aha.